Kufuatia ajali mbaya ya mabasi mawili iliyotokea jana mkoani Singida na kusababisha vifo vya abiria 30, leo kampuni ya mabasi ya City Boys imefungiwa kutoa huduma ya usafiri kwa muda usiojulikana kufuatia ajali hiyo iliyotokea wilayani Manyoni mkoani Singida.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga amesema kuwa kampuni hiyo imefungiwa kutokana na madereva wake kuendesha magari kwa uzembe na kusababisha ajali. Tujiunge na mwandishi wetu Dorini Mlai mwenye taarifa kamili.
Siku moja baada ya ajali ya magari mawili ya kampuni ya City Boys kugongana na kusababisha vifo vya watu 30 na majeruhi kadhaa, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga amekutana na waandishi wa habari na kueleza uamuzi wa kuhusiana na ajali hiyo.
Tunadhamiria kuwafikisha mahakamani madereva waliohusika na ajali hiyo kwa mashtaka ya mauaji bila kukusudia, yani manslaughter, kutokana na taarifa za awali za chanzo cha kutokea kwa ajali hiyo kwamba madereva wa mabasi hayo walikuwa wakifanya mzaha wakati wa kupishana kama ambapo nimeeleza hapo awali. Aidha, tumekwisha wasiliana wenzetu wa SUMATRA, kampuni za mabasi ya City Boys na makampuni mengine yaliyohusika katika ajali yafungiwe kutoa huduma ya usafirishaji katika njia zote hapa nchini.
Lakini pia Kamanda Mpinga akawa na neno kwa abiria.
Na hasa tunapotaka kubadilika, tuwe sasa na ule utamaduni wa usalama barabarani, na hii ndio itatusaidia kutoa taarifa. Tusingoje tu mpaka ajali imetokea, lakini kama nilivyosema, hata near misses tu tunaziripoti, tuziache tu mradi umepona. Lakini vile vile hata sisi kama abiria tunapofika mwisho wa safari tukamwona dereva anaendesha vibaya, tumkemee, lakini anapoendesha vizuri tumpe hata mkono kumpongeza, we dereva unaendesha vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA Gilead Ngewe amesema mabasi kadhaa kampuni mbalimbali ambayo yamebainika kukiuka sheria za usalama barabarani yamefungiwa na SUMATRA itasimamia zoezi hilo.
Yamekuwa mabasi ya Mohamed Trans yakifanya vibaya ya kampuni ya Ota yenye njia ya kwenda Bukoba. Ota High Class yote yamefungiwa Mohamed Trans ili afanye matengenezo na waweze, yani wataalamu wanaosimamia matengenezo haya waridhike, jeshi la polisi, wakaguzi wale wakagua waone yanafaa, ndio yataweza kuruhusiwa. Kwa hiyo nieleze tu kwamba idadi ni kubwa, kila wakati mabasi yanapo misbehave yanafungiwa, ndio utaratibu wetu huo. Msije mkadhani labda kwa nini tunafungia City Boys. No, the history is there.
Kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA wataendelea kuchukua hatua kali kwa madereva na wamiliki wasiotaka kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.
Na mwaka.